Baba Chacha, siku hii niambia wavuvi wako wamekosa samaki,
Naam. Wamekosa ndio.
lakini lazima wakose samaki sababu ya haya mazingira.
Mazingira kitu gani? Hapa nimegundua kuna tatizo.
Mazingira ni tatizo kwa wakati mwingine, kwa sababu uchafu umezidi sana, samaki hawataweza kuzaliana humu.
Mbona kila mwaka samaki wanapatikana hapa hapa?
Lakini si unaona hayo magugu, huyaoni? Unaona huu uchafu, unaona huu uchafu, si unaona huu uchafu ni machafu, ona mpaka haya magugu yote humu.
Machafu wapi? Mazingira machafu wapi? Kila mwaka tunapata samaki hapa hapa. Kuna watu wananiloga.
Nani anakuloga? Sana.
Ukiangalia mzee Rajabu anapata samaki wengi, kwa nini mimi nikose samaki?
Sababu ya mzee Rajabu mazingira yake ni mazuri. Sasa aka mimi hata sishiriki, lakini mazingira hayalizishi.
Unashiriki kuniloga eh?
Ona nyavu zenyewe hivi, kwa nini usinunue nyavu zingine?
Mbona baba mzee Rajabu kule anapata samaki wengi tu?
Kwa mzee Rajabu kule pasafi, mme wangu.
Rafiki yangu.
Habari zako? Salama. Ana wewe umefika kututembelea huku?
Shemeji, leo nimeona nije nitembee tembelee nione mazingira ya huko.
Ah, mbona asante sana.
Tupo bana.
Mambo yanaendaje?
Tupo bwana hapa, namwambia rafiki yako kuhusu haya mazingira sio mazuri, ndio maana hawa wavuvi hawapati samaki.
Shemeji, mazingira siyo hoja. Isipokuwa tunachoangalia ni maji tu kama yapo, lakini yule mzee Rajabu kwa nini anavua kilo 200? Yule ndio anayemroga rafiki yangu.
Mzee Rajabu hawalogi. Hizo ni imani tu, lakini mazingira ni machafu.
Labda wewe shemeji ndio mnaoshiriki.
Haya bwana, muendelee, mimi sina waloga, na muendelee sasa, endeleeni.
Sasa rafiki yangu, naona samaki hawapatikani kabisa. Tufanyeje ili tuweze kuwapata hawa samaki?
Kuna njia ambayo ninaweza nikakusaidia.
Njia gani hiyo?
Kuna albino sehemu fulani. Endapo utatafuta vijana ambao wataweza kuifanya hiyo kazi, ndio unaweza ukafanikisha kazi yako kama kawaida.
Vijana naweza nikawaandaa, nitatumia pesa yangu ili kuweza kuajiri vijana na kuniletea hicho kiungo cha albino.
Fanya juu chini ili kusudi ufanikishe mambo yako.
Naomba twende pamoja tuweze kuandaa vijana.
Asante.
Kwa hiyo umewachia wakaenda mbali. Kwa hiyo mimi kondoo wakienda mbali, mimi ndio niende nikawarudishe. Hata uniheshimu. Hamna, mimi mkubwa bana, hebu nenda kawarudishe. Tena wafuate. Huoni hata haya kumwambia kwamba nenda karudishe wale kondoo. Nenda karudishe bana. Na wewe utakuwa unawaambia wadogo zako nenda kawarudishe wanako, watakuwa na hivyo sasa. Mambo kama hayo sasa. Sasa unaniambia nikawarudishe wale ng'ombe kweli? Mimi nirudishe kondoo wakati yeye ndio mdogo hata haoni haya. Si. Ngoja afu mimi akirudi na mchana live kwamba yaani mkubwa anatakiwa aheshimiwe kabisa. Swala kama haya bado kuheshimiwa ni ndio vizuri kabisa. Sasa ataniambiaje kwenda kurudisha kondoo wale?
Vipi?
Safi, nzuri vipi?
Habari zako? Safi.
Karibu. Tupo bana.
Unafanya nini?
Nachunga afu nauliza ninafanya nini wakati huo nina fimbo tayari na ng'ombe wale wanazunguka, angalia mitaa hiyo. Wote sasa. Safi, karibu tupo.
Sasa rafiki yangu, fadhili fulani ameshajitokeza kwa jina anaitwa John.
John.
Sasa anataka kupeleka hospitalini ya Runandi pale ukatibiwe haya nani vidonda.
Mfadhili ndio atakayenipeleka hospitali.
Oya, rafiki yangu yule atakununulia kofia, miwani, nguo ndefu, si unaona? Itakuwa raha hata wazazi wata
Ngoja niulize swali. Sawa sawa. Usiwaishi mambo, ngoja. Sasa hivi mnipeleke hospitalini sawa? Kwa mfadhili eti.
Oya.
Haya, ngoja nitamwambia sasa mwenzangu aende akawapitisha wale mifugo nyumbani kwa baba.
Sawa.
Ili alafu na taarifa sasa ipeleke kwamba umempeleka wapi.
Sasa tutawaambia tu, hakuna shida. Tutaenda tu, si mko wawili.
Yule mwenzio ndo ata.
Labda nimwambie tu yule mwenzangu sasa ataenda nao wale ng'ombe.
Ehe, kumbe hakuna shida eh?
Sawa labda.
Kuna shida sasa, atazipeleka zile.
Sawa.
Si unajua viatu tutakununulia, nguo ndefu, kofia, miwani.
Sawa. Ataenda kuzipitisha kwa sababu pia tamko
Sasa washikaji, twendeni tukamwambia yule jamaa arudishe mifuko, sisi twende.
Yani.
mmoja wenu wasi akamwambia kwamba akampe maelekezo ili kusudi awapeleke wale mifugo.
Sawa. Sawa. Hakuna shida rafiki yangu.
Dagaa yetu.
Mimi nimejiandaa, nimeshona gauni, halafu siku ile mume wangu alisema kwamba tuende Nkologa tukanunue za kumzawadia kaka yetu.
Ah, kumbe mimi nimenunua godoro shilingi 75,000.
Ah.
Ni nini hilo? Wapi? Tuliona pale tukitoka pale. Tuliona pale. Mungu wangu.
Marehemu jamani, ni yule aliyepita na kijana wa kwa Mabula na Joseph tukiwa tunaokota kuni kule.
Ndiyo, tulimuona, yaweza kuwa ni yeye.
Lazima tutoe taarifa kwa polisi, maana hatuwezi tukavumilia hivi hivi mauaji yaendelee hapa kijijini.
Wewe sikia, tukitoa taarifa sisi kwa polisi inatuletea matatizo sisi. Moja, wale majambazi ni wengi, watatafuta watuue. Pili, majambazi wale na wale maaskari wakitukamata sisi kwenda kutoa ushahidi watasema tumeshiriki kuwaua maalbino. Unaona, tutafungwa miaka mingi jela pasipo sababu.
Hawawezi wakakufunga, maana tukitoa taarifa kwa polisi watakuja wasaidie, wao ndo wataajibika kupeleleza na tutapunguza mauaji yanayoendelea hapa kijijini.
Yaani mwenyewe naogopa, sijui kwanza maana ya sheria, unaona? Sijawahi kusimama kizimbani, na nikisimama pale tutaambiwa sisi ndio tumeshiriki kuua albino hao.
Yaani hapa lazima tutoe taarifa, haiwezekani tukaacha hivi hivi, liwalo na aliwe. Mimi naenda kutoa taarifa kwa polisi, lazima.
Bwana Masanja, hapa lazima tukatoe taarifa polisi, kwa sababu tukitoa taarifa polisi tutapunguza hata haya mauaji ya maalbino. Pia tutajenga imani katika hii jamii yetu kwa hawa ndugu zetu maalbino. Hiyo kumbuke, hili bwawa ni la kwangu na lazima nikatoe taarifa. Usipotoa taarifa haitakuwa picha nzuri, haya mauaji sio mazuri.
Tusije tukadanganywa na